Ungana nami Testa Maami katika chaneli yako ya Bongo Fresh TV. Ni vipi mwanamke anaweza kawa sababu ya upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanaume? Umeoa? Kama umeoa unaweza ukafuatilia habari hii, lakini pia kama wewe ni mwanamke fuatilia habari hii kwa makini. Ni vipi unaweza ukawa sababu ya kuchangia mumeo kupungukiwa nguvu za kiume? Wanaume waliooa kuna changamoto nyingi pia ambazo zinawakuta kushindwa kuwafikisha wao wake zao kileleni. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza ikawa sababu ni mwanamke ambaye unaishi naye. Kwa hiyo tiba ya kwanza ni hiyo, kwa sababu kuna wengi wametumia madawa mbalimbali lakini bado hawajapona, wamejikuta kwenye hali mbaya sana, kwa sababu na wakati mwingine kuvunja ndoa zao kabisa. Pale mwanamke anapohitaji yeye anashindwa kupandisha au anashindwa kupanda mlima. Tatizo ni nini? Unajua siku zote iko hivi, mwili ni kama mashine, unaenda kwa mazoea zaidi, unaenda kwa mazoea zaidi. Pale unapomfuata mkeo akakwambia nimechoka, wakati huo mwanaume tayari anakuwa ana mahitaji, mwili unahitaji. Anamfuata mkewe, mke anakwambia bwana nimechoka mimi, najisikia vibaya. Lakini mwanaume anaweza akalazimisha, mwisho wa siku akaambulia patupu. Ukumbuke wakati ule homoni ziko juu sana, lakini mwisho wa siku anashindwa kufanya chochote. Mwili umetumia nguvu kubwa sana, lakini zile homoni hazijatolewa. Misuli ile imekaza, mwisho wa siku inaachia. Tendo hili litajirudia na kesho tena, inawezekana na wakati mwingine na wakati mwingine, na mwisho wa siku mwili unajitengeneza. Kumbe hali hii kwamba tunasisimka bure. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa inakataa, mwili automatic unakuwa unafanya nini? Unagoma kureact. Kwa hiyo inawezekana hata kwamba siku hiyo anakutana na mkewe, lakini mwili ukawa hauko kwenye hali yake, na hiyo yote kwa sababu ya yale majaribio matatu ya mwanaume aliyokuwa anayafanya kukutana na mkewe, na mke alikuwa anamtolea nje. Kwa hiyo pale atakapokutana naye, wakati mwanamke yeye ndo anajisikia sasa siku hiyo kufanya mapenzi, lakini mwili wa mwanaume kwa sababu ulishasumbuliwa karibu mara tatu mara nne. Umeona, wewe unapoenda leo hii kusema leo ninajisikia sasa kufanya mapenzi na mume wangu, mwili ule unagoma wa kwake. Mwisho wa siku anashindwa kukufikisha vile unavyotakiwa, na wewe unajisikia vibaya, lakini kumbe sababu ni wewe mwenyewe. Unachotakiwa ni kwamba ni kumpatia mumeo. Jitahidi kujiromantisha, kuwa romantic pale mumeo anapohitaji, mpatie. Ile unamjengea misuli ile ni kama mazoezi ya mwili, yani kama vile mtu anavyopiga push up. Akipiga push up leo anaweza akawa mzoefu wa kupiga push up 10 au 30, lakini kama hana uwezo wa kupiga push up au ukamwambia piga push up 100, itakuwa ni ngumu. Basi ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo hali ya kumpatia mara kwa mara anapotaka kapata, ndipo misuli yake inakuwa imara na uume wake unakuwa strong, na kiafya na akili ya afya itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ukiwa unamnyima mumeo mara kwa mara pale anapohitaji, mwili unajijengea hali hiyo kwamba hata nikitaka sipati. Kwa hiyo unagoma na wenyewe unasusa. Kwa hiyo hiyo hali inatokeaga kwenye mwili automatic. Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo linawakuta sana wanaume wengi na wasijue tatizo ni nini. Kumbe tatizo ni ile hali leo umetaka lakini mkeo hajakuwa tayari, amekunyima. Kesho umetaka, mkeo amekunyima. Kesho umetaka, mkeo amekunyima. Mwili unajijengea hali ambayo sio yenyewe, na mwisho wa siku tatizo ambalo linampata mwanaume ni hilo la ukosefu wa nguvu za kiume ambalo linakuwa limesababishwa hasa na mwanamke. Kwa hiyo kama umejifunza, unaweza ukashare habari hii na mwingine. Unachotakiwa tu usimnyime. Kweli mwanamke, hata kama umechoka, hebu jitahidi kuwa romantic, mpatie mwenzio. Wewe umechoka, basi naye mwenyewe mwenzio pia anaweza kawa amechoka vile vile. Kwa hiyo kikubwa ni kuridhishana, iko hivyo tu. Unachotakiwa ni kusubscribe usilione.